Oa blaza. Huyu ndo demu nilokuambia anauza matunda.
Abeli. Anaitwa Latina na tutakuwa tunaishi naye hapa ndani kama mfanyakazi wetu wa ndani. Kwa hiyo tuishi naye kama familia.
Fresh. Huyu rafiki yangu anaitwa Aisha. Aisha blaza yangu.
Okay? Karibu sana.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa.
Naidi, nimefanikiwa kumfahamu Benlee kwa 70% tu, lakini bado sijafanikiwa kuonana naye uso kwa uso, na hili linanipa mashaka sana katika kazi yangu. Sijui utanisaidiaje.
Kama picha yake unayo, nadhani kazi itakuwa rahisi sana kwa upande wangu. Na nikishapata hilo, basi nitakukabidhi kazi mapema sana bila pingamizi.
Sawa, uaminifu wangu utakuwa maradufu kwako kama hii kazi utaifanya kwa weledi mkubwa, na nikuahidi tu kwamba kuhusu pesa ondoa wasiwasi.
Basi hilo ondoa shaka. Naomba unipe siku 2 tu. Na kuahidi kazi yako utaimaliza mapema sana. Utagotea.
Sawa, mimi nadhani kuruhusu hilo libaki kuwa upande wako.
Okay.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila
Abel, unajua huyu binti ulimwangalia juu juu tu, lakini kwa macho yangu ni msichana mpole na mwenye heshima. Kwa hiyo nimeona bora ni mweke humu ndani ili awe mfanyakazi wetu, atusaidie kupika, kufua na kadhalika.
Sawa, inabidi tuwe makini kama ulivyoniambia, na mimi nitakuwa makini.
Usijali, lakini kumbuka humu ndani jina langu halitakiwi kutamkwa.
Na mimi pia nitaka nikuulize, kama majina yetu hayataki kutamkwa humu ndani, tutakuwa tunaitana vipi?
Kuanzia leo mimi nitakuwa naitwa Cobra na wewe utakuwa unaitwa Coco.
Cobra na Coco?
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila
Latina, hebu kaa hapo mara moja tuongee. Nafikiri una siku kadhaa sasa humu ndani. Kwa hiyo inabidi tufahamiane. Huyu mdogo wangu anaitwa Coco na mimi naitwa Cobra.
Coco na Cobra, mbona kazi inakuwa ngumu? Sasa Benlee atakuwa wapi?
Sawa kaka Cobra, mimi nimewaelewa. Naomba nikaendelee na majukumu yangu.
Oh, wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. NAJIUZA si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao,
Vipi Delila, mbona una huzuni hivi?
Yaani namwaza sana Benlee. Na kuna taarifa nimepata leo ndo zinazidi kabisa kunichanganya.
Taarifa gani hizo tena rafiki yangu?
Yule mwana yule rafiki yangu kaniambia kwamba Benlee ni shemeji yake. Yaani ni mume wa dada yake. Yaani nihisi kabisa nafasi yangu kwa Benlee itakuwa ndogo sana. Yaani nachanganyikiwa mimi.
Lakini Delila, si nilikwambia achana na Benlee. Yaani sijui hata nikwambiaje Delila.
Utaumiza moyo wako kwa sababu ya Benlee. Nimeshakwambia achana na Benlee, atautesa moyo wako sana.
Hapana. Yaani Benlee nampenda sana. Itakuwa ngumu sana kuachana naye, yani kumpuuzia. Yaani itakuwa ngumu sana. Yaani na leo leo nataka ajue kwamba mimi nampenda kwa dhati. Yaani namfuata sasa hivi.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza, si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya faili ndiyo rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika. Kwa sauti zaidi. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Kwa sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona, nitapona.
Umenifuatia toka nipo dukani. Vipi, unanifahamu?
Hapana dada yangu, asikufuatilii kwa ubaya. Kiukweli ni kwamba nafasi tu kuongea naye.
Leo nimekusamehe kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Siku nyingine usirudie. Sawa kijana mweupe?
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili.
Dada muuza matunda Latina, unajua kuna kitu nilikuwa nikihisi tangu ulipoanza kuishi hapa ndani, ila sijawahi kukisema mbele yako.
Kitu gani tena Koko? Au ndo masiara yako ya mwanzo?
Sio mzaha, wewe ni msichana mrembo sana na tabasamu lako lina nguvu ya kufanya moyo wangu upumue upya kila nikikuona. Natamani siku moja nikisikia ukisema kwamba na mimi nakupenda pia.
Koko unanifurahisha sana. Unawezaje kunipenda kwa muda mfupi kiasi hiki? Ila sio mbaya. Kwa sasa siwezi kukupa jibu la moja kwa moja. Inahitaji univumilie. Muda mfupi nitakupa majibu yako.
Wacha nikubembeleze kwa ushairi na utenzi. Asante mwalimu, mwalimu wa
Nitavumilia Latina, nitavumilia kwa ajili yako hata milele.
mwalimu wa mapenzi, sogea nikunong'oneze neno zuri la mapenzi, kukwacha ni sumu, labda pange Mwenyezi, nyoyo zetu zimeshi.
Karibu sana na hapa ndo nyumbani.
Asante. Mimi kinoma. Maana siku nyingi zimepita sijakuona Nurati.
Usijali hata mimi nikumisi sana. Achana na hayo, unatumia kinywaji gani?
Chochote.
Chochote.
Ndio.
Basi ngoja nikufuate.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi ama.
Leo nimekusamehe kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Siku nyingine usirudie. Sawa kijana mweupe?
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani
Karibu.
mili, lakini sio mapenzi ama. Alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya
Nimekumbuka kuna simu nipigiwa kwa dharura. Inabidi tutoke mara moja. Nitakucheki baadaye.
Na hii mbona haraka hivi?
Hamna dharura sana ila nitakucheki sawa.
Sawa.
mili, lakini sio mapenzi ama. Alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya
Sawa mwanangu, kuna mchongo nimeupata hapa. Tamani kushirikisha. Hapo mchongo unakaa na hela ndefu kinoma yani. Kwa anapokujua wewe, humo una fiti mzee wangu.
Mchongo unamaanisha mipango ya kawaida au kitu kinachoweza kutupa ndani ya maji moto?
Kuna mtu inabidi tumtafute hapa haraka iwezekanavyo, kisha afikishwe kwenye mikono ya mambo fulani. Hiyo ndio imeandikwa mwanangu wa bei.
Una picha ya mtu, mimi maamuzi chap chap hapo. Sio mtafuta pesa mwanangu, lakini sio njia ya kumtesa mtu bila sababu.
Nitakutumia picha, maana kulipa maelekezo ya kutosha. Unajua nikishakutumia tu picha, najua utajua nini cha kufanya.
Hebu nieleweshe kwanza mwanangu, huyo mwamba ni nani? Ni mtu wa kukomboa au ni mtu wa kupoteza mtu kwa raha yao?
Sijui ni vipi ningeweza kuweka maneno mbele ya mwamba, ila anachotaka kazi yake ndio fresh na tuweze kupata pesa ndefu na nzuri sana. Na fikiria kama ningekosa wewe, sijui nani angemweka kwenye kitu.
Nisikize Naidi, siwezi kuchukua maisha ya mtu kwa barua. Hii dunia ina mipaka, mshikaji wangu.
Sikiliza baby, unahitaji kuaminika. Nitakutumia picha na maelekezo ya kutosha. Uamuzi utabaki juu yako. Nini cha kufanya?
Nisikilize mwanangu, siwezi kuingia kwenye uhalifu usio na sababu, lakini kama kuna mtu anateswa au kuna sababu kubwa, nitasaidia kwa njia nyingine. Nitatafuta taarifa na nitakuunga mkono pia, ili kuleta suluhisho kwa njia salama.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu.
Karibu sana Beli, jisikie uko huru. Hapa ndipo ninapoishi.
Asante sana, umekuwa mwenyeji mzuri sana kwangu.
Na niambie, unatumia kinywaji gani?
Mimi si chochote tu ambacho kisichokuwa na madhara kwangu.
Sawa, subiri nikuandalie. Dakika moja.
Hii picha sawa tena kweli? Na atakuwa na mahusiano gani na huyu dada? Michezo.